Tunashuhudia kwa macho yetu tumeona mkiunganishwa naye Mwokozi, na sisi tunashuhudia kwa macho yetu tumeona mkiunganishwa naye Mwokozi. Siku ya leo ni furaha, hatuna mengi juu yetu, mmetukusanya pamoja tushuhudie tendo hili, na sisi tunashuhudia kwa macho yetu tumeona mkiunganishwa naye Mwokozi, na sisi tunashuhudia kwa macho yetu tumeona mkiunganishwa naye Mwokozi.
Na tutakayoyaongea leo machache, hawa ndugu zangu nimewasogelea tu hapa ili kama watapata mawili matatu wachukue, ila najua watanielewa zaidi baada ya hili zoezi. Kwa hiyo likishaisha ndipo nawaambia wasikilize sasa, maana sasa hivi hawanielewi, akili sasa hivi ziko kwingine. Yaani hapa wanawaza hii sherehe iishe. Sherehe ni stress, na nyie wote hamna stress kama hao, maana hawa ndio ambao wanajiuliza itaishaishaje, ila nawapa habari njema, imeshaisha hivi. Yaani hivi imeshaisha. Ndugu yangu jana nilimwambia hata kama ikatokea suti yako ile yenyewe haijaja, tutafungisha ndoa tu, maana hatuna andiko linasema suti isipokuwepo. Alipo hii tunaongeza ongeza tu, lakini mambo yako sawa sawa. Mimi ninamtukuza Mungu kwa ajili yao. Asante sana. Sasa ninaongea na makundi mawili hapa. Naongea na wale ambao makundi matatu, samahani, makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa hivi karibuni. Kundi la pili ni wale ambao kama hawa ndugu zangu ambao wanaingia leo. Kundi la tatu ni wakongwe wa ndoa ambao walishakaa kwenye ndoa. Naanza na vijana. Vijana wote ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, njoni huku, ni kuzuri sana. Msipate pressure. Ndoa ni nzuri sana. Hawataki. Biblia inasema si vyema huyo mtu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa najua kuna mikwala mingi imesikia ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa ngumu, ndoa ngumu, na sijui, najua yapo hayo. Iko hivi, kila mtu anaisimulia Iringa kwa mtazamo wake. Kuna ambaye atakwambia Iringa kuna baridi, kuna baridi, mwasema huko ndio kuzuri maana hakuna mbu. Kwa hiyo natarajia kila mmoja na mtazamo wake. Ndoa ni nzuri, ni nzuri maana Mungu ameiumba kwa makusudi mazuri. Mungu hakosei. Mungu amesema sio vyema mtu awe pekee yake. Ubaya wa ndoa umekuja baada ya dhambi, lakini Mungu ametupatia majibu namna ya kuirekebisha. Haleluya. Kosa ambalo vijana wanafanya, na nawaonya kila siku nikisimama kuongea mambo ya ndoa, vijana wanachukua ndoa za TV wanazileta kwenye maisha. Kwa akiona ile ya TV ile anasema hey, hii ndio yenyewe. Sasa anaingia kwenye ndoa akiwa na mawazo ya TV. Mwisho anakuta vitu ni tofauti kabisa. Iko hivi, ukiona vyaelea ujue vimefanya nini. Ukiona ndoa nzuri, hao wanandoa waliamua kuitengeneza iwe nzuri. Yaani hawakuamka wakuta tu ni nzuri, walidhamiria. Haleluya. Na wanandoa wote wanaonisikiliza, ili ndoa iwe nzuri lazima pawe na dhamira ya dhati ya watu wawili kuifanya ivutie. Ukitaka ufe kabla ya muhula wako, wewe fikiria kutengeneza ndoa, mwenzako hana mpango, utaokota makopo barabarani. Akili zimeruka kabisa. Wote wawili wakubaliane. Vijana, Usiingie kwenye ndoa kwa kuhamasishwa, ingia kwa maamuzi. Kuna wataalamu wa kuhamasisha, oa, olewa. Ukishaingia kule mambo yameenda tofauti, nakwambia jikaze. Usiingie kwa kuhamasishwa, ingia kwa maamuzi. Usichaguliwe mwenzi wa maisha, chagua mwenyewe. Unaenda kuishi naye wewe. Ila nashangaa mpaka sasa hivi kuna wazazi ambao wanawachagulia watoto wao mpaka sasa hivi. Anambia huyo hapana. Sasa iko hivi, wazazi mnisikilize vizuri. Hamruhusiwi kumchagulia mtoto wako mwenzi, ila unaruhusiwa kumshauri. Kuna tofauti ya kushauri na kuchagua. Ni ile ya kusema kama umegoma huyu utajua mwenyewe. Mungu mwenyewe alikuwa na hiyo tabia zamani, akaacha. Hamjanielewa. Mungu alikuwa na tabia ya kuchagulia watu wenzi, akashtuka, hii kitu haiendi sawa sawa. Hamjanielewa. Adamu alichaguliwa mwenzi, hakuchagua. Alikuta pap, akaambia huyo hapo. Ndio maana alivyomtibua tu akaambia Mungu, huyu uliyenipa ndiye kaleta matatizo. Yaani kwa lugha nyingine, unajua baada ya hapo Mungu huo utaratibu ameshauacha kabisa. Kama ungesema kwamba Mungu ndiye anayehusika kuchagulia watu wenzi kama tunavyoaminishwa, nitakuuliza, wale wanawake wa Yakobo nani aliyemchagulia? Wakati Mungu anasema mke mmoja, Yakobo alikuwa na mitala. Ule ni mpango wake mwenyewe, Yakobo alijichagulia mwenyewe. Mungu hahusiki. Ukiniambia kwamba Mungu ndiye anayehusika kuchagua mwenzi wa maisha, nitakuuliza ile listi ya wanawake wa Daudi, yeye Mungu ndiye kamchagulia, akamwambia nenda ukachukue huyu. Kwa taarifa yako, mwanamke ambaye amemzaa Suleiman hakuwa kwa utaratibu wa kimungu, maana Daudi alichukua mke wa mtu akamuua mumeo. Kwa hiyo usije ukasingizia. Najua kuna fungu kabisa unalifahamu linasema hivi, mali na nyumba mtu hupewa na wazazi wake, lakini mke mwema mtu hupewa na nani? Nenda kaangalie vizuri lile neno mke mwema hupewa na Bwana. Hana maana kwamba Mungu anakuletea mke mwema na kwambia huyo hapo chukua. Maana yake ni kwamba kama una mke mwema ujue aliumbwa na Mungu. Haleluya. Maana kila chema kimetoka kwake. Kwa lugha nyingine, ukaona ambaye ni mbaya umetoa kwa yule mwingine. Sasa unasema, sasa mchungaji, tuombeje sasa tunapoingia kwenye kuchagua mwenzi wa maisha? Unaomba Mungu akupe hekima ya kumtambua sahihi. Maana kumtambua aliye sahihi inataka hekima ya Mungu. Kwa sababu wasanii ni wengi. Akikugundua tu unapenda ibada, basi Biblia 3, kitabu cha nyimbo, anawahi kanisani, anakaa kiti cha mbele. Ile saa ikifika pale, jamani, kwanza tu wazazi wako, sababu anawajua wazazi wako, nao wana misimamo ya kiroho, wamekugomea. Huwezi kuolewa na mtu ambaye sio mcha Mungu, huwezi kuoa mtu ambaye sio mcha Mungu. Asema ah, safi kabisa, anajua wanapokaa. Kajamaa kanawahi pale mbele na Biblia, kanakaa kwanza kwenye ibada pap, anasali kimoyomoyo ili wamuone, mpaka siku kuambia fulani ndio, anasema ah, mcha Mungu yule, kumbe msanii. Inataka macho ya kiroho kujua mtu sahihi. Vijana, kama ulikuwa una tabia ya kufunga na kuomba mara moja kwa mwezi, unapofikia kwenye uchaguzi wa mwenzi wa maisha, funga angalau kila wiki hata mara mbili, ili upate hekima ya kimungu. Narudia, wasanii ni wangapi? Wengi. Macho ya kiroho yatakusaidia kujua msanii ni yupi. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4, tulisomewa na mchungaji pale, sura ya 4. Na hii hawa wawili naomba hili somo mtalisikiliza baada ya program hii. Hawa wengine wa zamani sikilizeni. Anasema hivi, fungu la 20. Naanzia fungu la 20 Kiswahili cha kisasa. Lakini nyinyi hamkujifunza hivyo juu ya Kristo. Ni dhahiri kwamba mlisikia barabara habari zake, na mkiwa wafuasi wake mkafundishwa ukweli ulivyo katika Yesu. 22. Basi acheni mwenendo wenu wa awali, yaani ule utu wenu wa kale uliokuwa unaangamizwa kwa tamaa zake danganyifu. Fungu la 23. Jirekebisheni upya roho zenu na katika fikra zenu, Vaeni hali mpya ya utu ambayo imeumbwa kwa mfano wa Mungu na ambayo hujionyesha katika maisha ya kweli ya uadilifu na utukufu. Napenda sana fungu la 23, ndipo nitakazia hapo. Jirekebisheni upya rohoni na katika fikra zenu. Wanandoa wote mnaonisikiliza, ni lazima kudhamiria kujirekebisha ili uwe na ndoa nzuri. Haleluya. Kuoana maana yake ni nini? Kuoana maana yake mnakwenda kuungana watu wawili tofauti, mtengeneze kitu kimoja. Hili zoezi sio dogo, ndugu yangu nisikilize na dada yangu hapa. Usije ukajidanganya kwamba mnavyoenda maisha yataenda vizuri kwa sasa. Kila mmoja ana muda wa kujifunza kwa mwenzake. Huyu ana tabia za kwao na wewe una za kwenu. Ili vyote mvichanganye viwe kitu kimoja, inataka muda. Msije mkakata tamaa. Kila mmoja lazima ajitoe mhanga kwa mwenzake ili mambo yaende. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu kila mmoja anataka cha kwake ndio kisikilizwe. Inavunjika kabisa. Na upendo ni kujitoa mhanga. Kinachomaliza ndoa nyingi, hawajui upendo ni nini. Wanafikiri upendo ni mhemko. Kuna tofauti ya mhemko na upendo, vitu viwili tofauti. Upendo ule wa kibibilia una sifa zake. Moja ya sifa, hauhesabu mabaya. Njoo kwenye upendo wa ndoa za siku hizi, anakwambia mwaka 62 tulipokuwa tunatoka hapa ulinitendea hiki. Mwaka 90 wakati anazaliwa mtoto fulani ukafanya. Kwa hiyo ana list. Wakati unasema upendo hauhesabu. Upendo wa Biblia huvumilia mangapi? Njoo upendo wa sasa hivi, nimechoka, imetosha sasa. Hata na mimi nina kwetu. Wakati maandiko yanasema atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana. Sikia hapa tena ikusaidie kwenye maisha. Kinachovuruga ndoa nyingi, cha kwanza kabisa, pamoja na yote niliyoyasema, ni mgogoro wa mawasiliano. Katika shahada yangu ya pili ya saikolojia nilijikita katika mawasiliano kati ya wanandoa, kwa sababu nilikuja kugundua tunapambana na matokeo ya migogoro ya huko nyuma. Wanandoa wengi hawajui kuwasiliana, wengi sana. Na hii nikagundua hata mimi mwenyewe wakati nasoma saikolojia nilikuwa sijui kuwasiliana. Wakati nasoma ndipo naanza kushtuka, ala, hivi kumbe na mimi nachemsha hapa. Hasa leo sitaongelea yote, maana kama nimeandika tafiti ambayo imenipa digrii ya pili, siwezi kuisema hapa kwa dakika chache nikamaliza. Nitatengeneza tu summary ili ikusaidie. Mawasiliano ni kitu muhimu sana. Nawapa tu mfano. Ninyi ambao mnanisikiliza sasa hivi hapa na yule ambaye ananisikiliza kwenye redio, mnapokea tofauti. Naongea na watu wana binadamu. Si tofauti kabisa, eh? Kwa nini tofauti? Wa redio haoni nimebadilikaje uso, yeye anasikia sauti. Ninyi mnajua macho yangu amefanyaje, uso nimeukunjaje, sehemu ya kufurahi nimefurahi, sehemu ya kukazia nimekazia. Mnapokea kwa uzito kuliko mtu wa redio. Na mimi nawaambia wanandoa, acheni kutatua migogoro yenu kwa kutumia message. Mna chat, wewe ulifanya hivi. Message huwezi kujua uhalisia wa mwenzako. Hata anaposema samahani, huwezi kujua samahani yake ni ya moyoni au ni ya kujidai. Lakini akiwepo akisema nisamehe, nimekosea, unamsikiliza sauti yake, unaangalia na uso. Hebu niambie namna ya kuandika kwenye message, samahani, nimekosea. Iandike kwenye message hii. Jamani, inaandikika hiyo? Hakuna. Haiandikiki. Wakati mwingine mkiona kuna jambo zito ambalo mnalijadili, wewe uko huku na yule yuko kule, ni vizuri kumwambia mwenzako tusiendelee kuongea kwenye message, tusubiri tuongee uso kwa uso. Maana uso unasema. Kwenye saikolojia tunasema eyes never lie, macho hayadanganyi. Ijapokuwa kuna watu wanaojidai kabisa, anaweza akatengeneza macho yake ukamwona kama yuko sawa sawa, lakini akija mbele yetu wana saikolojia, hata ujidai kiasi gani, macho yako yananiambia vitu vingi sana. Kuna vitu navisoma kwenye macho yako, nitakuuliza maswali, nitajua kuna kitu unanificha tu. Eyes never lie. Ongea na mwenzako uso kwa uso hivi.
Leo nitaongea tu mambo kadhaa muhimu ya haraka haraka katika masuala ya mawasiliano kwa wanandoa ili waweze kuyachukulia kwa wale ambao wananisikiliza, wakongwe wa ndoa na hawa sasa hivi. Sikiliza mambo yafuatayo. Mambo matatu muhimu katika kuwasiliana. Namba 1, kuelewana. Namba 2, kusikiliza. Namba 3, kuhisi maono. Hivi vitatu ukiwa navyo mambo yako sawa sawa kabisa. Unajua katika taaluma zetu za sasa hivi kuna kitu kinaitwa sanaa ya kusikiliza. Iko tofauti kabisa. Kuelewana ni tofauti kabisa. Naweza nikaandika hapa sasa hivi 6. Alafu nikamuuliza mtu aliyeko pale, hiyo nini? Nasema hiyo ni 9. Inategemea amesimama wapi. Na kuna ndoa ambazo watu wanabishana mpaka alfajiri maana hawaelewani. Na mimi nawauliza, mnapoanzisha mazungumzo wanandoa, mna lengo la kufika wapi? Mna lengo la kushinda au la kuelewana? Na kwa haki kabisa, siku zote inapokuja hoja ya kuongea kwa kubishana, wanaume huwa hatushindi, ila tunatumia ubabe. Kwa sababu kwa maumbile wanawake wameumbwa wao wana waya zao, nimezifundisha sana. Wanabeba vitu vingi kwa wakati mmoja wanawake, vingi vingi vingi, na hivyo wameumbwa kuwa na maneno mengi ili wawe na uwezo wa kubembeleza watoto. Sisi hatuwezi haya mambo. Sisi kwa asili ni wawindaji. Ndivyo tulivyoumbwa. Yaani wanaume wote ni wawindaji. Kama ulikuwa hujui leo ujue. Babu zetu walikuwa ni wawindaji wote wa kiume. Kwa DNA ya mwanaume yote imebeba uwindaji, iko ndani. Ndio maana sisi tunaweza kufocus kwenye kitu kimoja. Maana muwindaji lazima angalie mnyama huyu mmoja na atumie mbinu zote kumpata. Na hapigi kelele wakati anaangalia ule mnyama wake. Ndio maana wanaume wote akiwa na kitu kizito anapambana na maisha, hataki kelele. Anaweza kaja tu nyumbani hapo ametulia, amenuna. Unamwambia habari yako, na nzuri. Unaendeleaje? Vizuri. Sasa unasema huyu jamaa mimi nimemkosea nini? Hujamkosea kitu. Kuna kitu chake anawinda, hataki kelele. Wewe mtu ameona digidigi yuko pale, ametulia, ameshika mshale. Unamwambia habari yako. Lazima kwambie wewe nyamaza, kuna digidigi yuko pale. Sasa unaweza kusema pastor, lakini wa kwangu sio mwindaji, tuko naye nyumbani. Iko hivi. Naposema mwindaji sina maana kwamba anawinda digidigi. Anawinda dili zake za hela. Hazijakaa sawa. Na wao wa jamaa waone hivi hivi. Anaweza akapambana mwenyewe, huwa hawana taarifa, hawapendi kusema sema. Ndio tunashauri sasa hivi mwanaume mshirikishe mkeo mipango. Maana kwa asili hawana tabia ya kushirikisha, wanashirikisha ikiwa imebuma. Dili limeharibika na wanakuambia mama fulani nilikopa. Lini? Mambo yameharibika. Kwa tumeumbwa tofauti. Tukija kwenye mawasiliano, mkitaka mtushinde wanawake, tupelekeni kwenye kuongea. Huwa hatuwezi. Ila tukiona tu tumezidiwa kwamba hapa ananizidi huyu mama, tuna gia yetu tunaitumia, tunageuka, tunakuwa simba. Unasikia tu usinichanganye. Au anakuambia umeanza, umeanza. Yaani kana kwamba unaelekea wapi? Kuwa makini. Hivyo ndivyo tulivyo. Sasa ili muongee vizuri kwenye ndoa, mpunguze migogoro. Sijasema mmalize. Nimesema mfanye nini? Mpunguze. Namba 1, jadilini kwa lengo la kuelewana. Msijadili kwa lengo la kushindana. Mkitafuta ushindani mtagombana. Na kila unapokuwa na hasira, kuna homoni inaitwa cortisol hormone inaongezeka. Na kila cortisol hormone ikiongezeka, inakupeleka katika habari ya kupigana au kukimbia. Lakini ubaya wake mwingine, inashusha kinga ya mwili. Unajikuta kinga zimeshuka, magonjwa. Nenda kaangalia mtu ambaye ana stress kwenye ndoa, magonjwa yanamuandama, maana kinga zinashuka kila wakati. Kwa hiyo hakikisha mnajadili ili kuelewana, sio kujadili ili kushindana. Utajuaje kwamba mnajadiliana kwa ajili ya kushindana? Kuna sentensi zifuatazo. We mbishi sana. Ukisema neno we mbishi sana, jua hapa majadiliano ni ili kufanya nini? Kushindana. Nani mshindi? Haitakiwi kutafuta mshindi. Ninyi ni taasisi, Ninyi ni ndoa, tafuteni kuelewana. Haleluya, muhimu sana. Sikiliza, ili muweze kuelewana vizuri katika mawasiliano, pangeni muda, sio kuibua. Hasa sisi wanaume, ubaya anayefundisha ni mwanaume. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kusema analemea upande wao, lakini silemei, nafundisha saikolojia hapa. Hatutaki mijadala ambayo haijapangwa. Mfano, ni kosa la jinai kumwambia mme wako nataka hela. Ubongo wa mwanaume hapo unachanganyikiwa kwamba hata 5,000 ni nini? Ni hela. Lakini nenda mwambie nahitaji shilingi 20,000 kwa ajili ya kununua mahindi, kwa ajili ya hiki na hiki. Taja mlolongo wote ambao unatakiwa. Nakupa tu siri, usije ukafanya ukamchanganya ukasema mchungaji katufundisha saikolojia tukawa control wa jamaa. Hapana, iko hivi. Ubongo wa mwanaume hauwezi kubeba vitu vingi kwa wakati. Kwa hiyo mpelekee listi, unachoka faster ubongo wake. Mwambie nataka 20,000 kwa ajili ya kununua maharage, mafuta, ndizi, sio. Hiyo listi ikishashuka tu, ubongo wa mwanaume una blow, anatoa hela. Maana hataki mgogoro. Yaani ile 20 itatoka tu. Hakuulizi zaidi. Umeshamchanganya kabisa. Lakini ukimwambia tu nataka hela, hujamshawishi. Mshawishi kwa kumpa listi. Haleluya. Usimwambie mwanaume tu twende kusalimia. Wanaishi kwa malengo. Kusalimia kwa nani? Na hiyo salamu itazaa matunda gani? Kwa hiyo mwambie twende tukamsalimie mama mdogo amefiwa, tukamfariji. Aitazaa faraja, twende. Bongo zao ndivyo zilivyo. Sikiliza hii tena ikusaidie. Naenda tu kwa summary. Wengi katika mawasiliano wanakwepa mijadala, maana wanakwepa aibu. Kwa hiyo wanaamua ukimya. Unamuuliza baba fulani, juzi waliniambia unakwenda semina Dar es Salaam, lakini wenzako waliniambia kwamba ulionekana Iringa. Jamaa anapiga mahesabu, hapa sitoki. Sasa dawa ni nini? Usikia? Waamini waliokuambia. Au ataamua kunyamaza kimya. Wakina mama mna nguvu kubwa ambayo hamuijui. Umekuta message ya ajabu kwenye simu yake. Pop. Japo sheria inakataza kuangalia simu yake, ni sheria. Lakini nyinyi ni wanandoa, ilikuwa na uwazi, inabidi saa nyingine aangalie. Pap, umeikuta pale. Mama ana mihemko, emotions. Leo kitaeleweka leo. Leo ni leo, leo ni leo. Ha? Jamaa hata kusikiza unavyoongea, hata kusikiliza. Nakwambia imekosewa. Ilikuwa inaenda kwa mtu mwingine. Na siku hizi watu wako smart sana. Inaseviwa M-Pesa pale kabisa, jina M-Pesa. Kwa hiyo mtu akipiga sema si ya M-Pesa hii. Sasa ukitaka uende vizuri, upeleke ujumbe vizuri bila mgogoro, ile message ione, ifungue. Acha simu ikiwa open na message ikiwa open, weka mezani. Ametoka kuoga zake, anakuja anaikuta message umeisoma iko wazi. Tulia, usipige kelele. Nyamaza. Ingia kitandani, lala kama vile maisha yapo kama kawaida. Na anajua umeisoma na umeifungua vizuri na huongei chochote. Atakuomba msamaha mwenyewe tu. Siku ya kwanza ya mwambia tuongee, tuongee nini? Hata zile kelele unazopiga kelele unavuruga mawasiliano. Wakati mwingine jifunze ukimya. Haleluya. Sikiliza, tumia hekima kwenye kuwasiliana. Sio kila kitu cha kusema, vingine potezea. Utakufa kabla ya muhula wako. Kuna vitu vingine unaviona tu hivi unasema hivi nitakufa. Hapana. Nikinyamaza maisha yanaenda. Tusonge mbele. Ukiamua kufuatilia kila kitu tutakuzika. Muda si mrefu unaondoka kabisa. Na wanaoongoza kupata ndoa nyingine baada ya vifo ni wanaume.
Wanawake ni wachache sana. Wanawake akishafiwa ni mara chache sana. Maana nawaza hivi ya watoto wangu, nimlete baba mwingine hapa. Ndume siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nasema sijazoea kupika. Ndio kisingizio hicho, sijazoea kupika. Dada zangu mnaonisikiliza, afya ya mahusiano itengeneze wewe mwenyewe, usije ukaondoka kabla ya muhula. Wanaume mnaonisikiliza, tumeumbwa kuwa jasiri kutokulia, lakini kitendo cha kutokulia ukiwa na mizigo unakufa mapresha. Na tulishaambiwa tangu utotoni mwanaume hafanye nini? Halii. Kule Japani wameanzisha klabu ya kulia. Unaenda kwa mtaalamu anakupima, anasema wewe una machungu yako ndani wewe. Alafu mwisho kabisa anakuambia sasa nenda kwenye klabu ya kulia. Mkifika mnafungiwa hapo, kunapigwa nyimbo za huzuni, mnalia. Sasa mimi ile kitu siipendi kwa sababu ukiulizwa unalilia nini, huna majibu. Nataka nimalize haraka siku hii ya leo. Kusikiliza. Jifunze kumsikiliza mwenzako. Hasa sisi wanaume, hii ni ya kwetu zaidi. Wanaume tunakimbia kutatua migogoro, hatukimbii kusikiliza. Kwa hiyo wanawake, kuna saa mke wako anaweza akakusimulia kitu, sio kwamba anataka majibu, anahitaji kusikilizwa tu. Kwa msikilize, nenda naye. Wewe msikilize tu. Na kusikiliza kuna sanaa yake. Mfano, huwezi kumsikiliza mtu uko bize kupiga pasi. Kwa mke wako anakusimulia kitu, unaendelea kuandika, alafu anakuambia baba fulani, hivi tuko pamoja kweli? Na kusikiliza, endelea. Sanaa ya kusikiliza inasema hivi, acha vingine vyote msikilize. Na unapomsikiliza muendeleze katika mazungumzo yake. Kwa mfano, oh, ikawaje? Ay, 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 ay. Hivyo kabisa. Hii mbaya. Ah! Lakini kwa wanaume tumeumbwa kutatua migogoro. Kwa hiyo anapoongea mke wako anakusimulia, kazini wananisumbua sana. Yaani ninapata shida kule kazini kabisa. Sikiliza majibu ya kiume. Achana nao. Achana nao. Yaani fulani nikimuona kabisa kule kazini amenitesa sana. Hama. Hama. Sasa unasema pastor, natakiwa nifanyeje? Msikilize, nenda naye. Anapokusimulia, yule fulani ni mbaya kabisa, amenifanyia hivi. Oh, pole sana, pole. Wamekuumiza kiasi hiki mke wangu, wasema. Wameniumiza. Hebu kaa hapo nisimulie vizuri. Unambeba mpaka hisia zake za uchungu zinafanya nini? Zinaisha. Haleluya. Wanaume, ukigundua umemkosea mke wako, nakupa hii siri. Ilitakiwa niiseme wakiwa hawapo, ila ubaya wananisikiliza. Ukigundua umemkosea mke wako, shuka, nyenyekea, omba msamaha. Wameumbwa hawa kusamehe kuliko sisi. Hakuna mwanamke jeuri kwa mwanamume yeyote ambaye atasema hapa nimechemka, yaishe mama, yaishe. Sasa yanaisha ishaje? Nisamehe, nimekosa. Kwa kawaida huwa ukisema nimekosa wanapanda, ndivyo walivyoumbwa wao. Ulifanya makusudi kabisa. Mama basi. Sasa sisi huwa tukienda sana, umeomba msamaha, narudia. Sasa nataka niombeje msamaha? Yaani nimeongea hivi alafu bado. Mwisho kabisa, ili tuingie kwenye viapo. Tambua maono ya mwingine kwenye kujadiliana. Unatambuaje maono ya mwingine? Iko hivi. Mwenzako anaposimulia kitu, jaribu kuvaa uhusika wake, kuwa upande wake. Ndipo utaelewa uchungu anaofanya nini, anaopitia. Lakini kwa upande mwingine huwezi kujua. Vaa viatu vya mwenzako. Nakupa mfano. Wifi amemtumia message mbaya na anakuja na kuonyesha na kwamba baba fulani, ona mdogo wako, ona dada yako alivyoandika hii message. Unakuja unaisoma, alafu unacheka. Sasa hii inakutibua nini? Hii inakutibua nini? Hapana. Kweli inawezekana kwako haina maana, ila kwake ina nini? Ina maana. Unatakiwa ufanyeje? Mwambie dada yangu amekosea kabisa kukutumia ujumbe kama huu.
Na hili lazima nishughulikie. Atawajibika. Hapo mama umempa ndio queen wa familia hapo. Yaani kama angeweza kuchukua kanga angechukua kanga na kufanya hivi kabisa. Na baada ya hapo usifanye maigizo. Mtafute dada yako. Mpigie simu kabisa. Mwambie kuna message ulimtumia wifi yako. Ninakuambia wewe ni dada yangu, tutaheshimiana kama dada, ninakuheshimu kama mdogo wangu, ila tunakuomba ujue yule ni mke wangu. Full stop. Mtetee mkeo mpaka mwisho. Ukiona amechemsha mahali, unasema pastor, lakini kuna sawa anachemsha mbele ya wazazi kabisa, analikoroga. Amelikoroga mbele ya wazazi pale pale. Tumia Biblia imesema enyi waume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Pale mtetee, mkiwa wawili chumbani mwambie ulichemsha pale. Rudi ukamwombe msamaha mama. Haraka. Mnayaweka sawa sawa. Wanawake, mwanamume akikwambia niache nipumzike, anamaanisha. Hizi bongo zao, waya zao zinapata moto. Akibeba vitu vingi kabisa anachanganyikiwa. Acha atulie, akitulia atakuja, mtayamaliza. Ili ndoa iwe vizuri, lazima watu wawili wadhamirie kuitengeneza. Mshauri mkubwa wa ndoa yenu awe Yesu Kristo. Hawa wa nje wote ni wapambe. Mambo yakivurugika, kila mmoja anakimbia kwake. Bwana awe mshauri wenu. Mungu awabariki sana.